Nini kinaendelea hapa?
Wewe unaona nini kinaendelea?
Unahisi ni jibu zuri sana kutoka kwako kunipatia mimi kwa wakati huu, si ndio?
Na hii tabia ya kunywa pombe umeianza lini?
Yaani umetoka huko ulikotoka, umeona hamna hata sehemu ya kwenda kuongea kumtaja Robert wako, umeona hapa tu.
Na mimi siwezi kwenda sehemu yote kwa sababu siwatambui tunafuata. Namfuata mtu ambaye mimi namjua.
Uleke sana nani? Hivi wewe hujui kukataliwa eh?
Uji wako wa ghafla ndio maana kuuliza vipi?
Wewe ni shetani, wewe ni mbwa, wewe ni mshenzi.
Sema nenda kusema mwezi wako kujiuza wewe na wazee. Nenda kajiuze. Sio mimi ndio profesa kuchua.
Na tunapokosea inatupasa tuombe msamaha.
Of course I can.
It's a simple choice. You leave my woman free.
Ni bwana Maumivu. Una hata picha yake basi ambayo ingetusaidia kumtafuta.
Fuba lako liko pale pale. Nimekuja nalo kwa ajili yako.
Hivi unajua jinsi gani ninavyoteseka kwa ajili yake?
Yule babu anatetemeka keko na mzigo wa hela. Alikuwa na mzigo wa hela kwa sababu alikuwa shabiki mashamba ya watu.
Umelewa na pesa. Hizo unalewa pombe, unalewa pesa. Unachezea maisha.
Hivyo basi lazima utamuoa Mary.
Na ndio maana hata mimi kumpenda Angel na kufa nikiwa kwa Angel sio bahati mbaya.
Sina muda tena wa kukaa kukusubiria wewe.
Na kuhusu Karubati ninavyofahamu issue zake labda ni kuhusu huyo mwanamke wake Angel. Na huyo Angel ni anamsumbua sana.
Basi sawa, kwa kuwa nilishakuahidi kwamba kitu kinachohusiana na furaha yako nitakusupport. Tutaenda.
Yaani hakuna kitu ambacho sipendi kama swali. Yaani maswali ya kipuzi puzi mimi sipendi. Najua nimejifunza na kupenda. Utakapokwenda utajifunza pia kupitia mimi.
Brother, upo huru, nimekusamehe. Nina imani Mwenyezi Mungu atapokea msamaha wake na utakuwa huru.